Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Wasalimu nyote kwa jina tukufu la Yesu Kristo, ikiwakaribisha katika somo ambalo tunataka tutembee nalo kwa muda wa kutosha. Baba mwema, katika jina tukufu la Yesu tunakurudishia utukufu na sifa na heshima nyingi katika yote. Umetupa nafasi asubuhi ya leo kusema nasi, kuwa pamoja nasi. Utukuzwe Kristo kwa sababu upo katikati yetu. Tujikabidhi mikononi mwako katika yote.
Kwamba karibu tusaidie. Kwa utukufu wa jina la Yesu wote tuseme ameni. Somo letu ambalo tunataka kutembea nalo, tunataka kuangalia kazi ya kila mtu itapimwa. Itapimwa wapi? Tuanze utangulizi huu. Andika Yesu anarudi. Andika, tuanze na utangulizi huo. Alafu tutaona huko mbele kwa somo letu kazi ya kila mtu itapimwa. Yesu anarudi. Katika Biblia nisomewe tu kitabu cha Matendo ya Mitume tangu Yesu ameagana wanafunzi wake pale mlima wa Mizeituni. Kuna ujumbe ambao malaika walishuka wawili wakauacha ujumbe huo kwa wanafunzi alioagana nao. Twende sura ya kwanza Matendo ya Mitume, msomaji wangu, kuanzia mstari kuanzia wa 6 tupate picha vizuri mpaka wa 11.
Mstari wa 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, si wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa akitazama, akainuliwa wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyochukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hivyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Hapo hapo wakati Yesu katika tukio hili katika mlima Mizeituni, Yesu anaagana wanafunzi wake baada ya kuwa amefufuka, akachukua siku 40 akiwatokea. Hiyo ya 40 ndo alienda kuagana nao katika mlima Mizeituni. Maandiko Daktari Luka anatueleza kwenye Matendo ya Mitume hapo tuliposoma, wakati anaagana nao huyu Yesu hao wanafunzi, wakati akizungumza nao kwenye mlima wa Mizeituni, wako juu, kundi la watu wasiopungua 500. Akiwa hapo anazungumza nao, wakashangaa tu kuona anainuliwa juu. Mniangalie twende vizuri hapo. Wakati anainuliwa juu kwenda, wingu likampokea. Wakati mzee anakwenda namna hiyo, nisikizeni kwa makini, wakitazama wao juu kumtazama na kwenda, wakashuka malaika wawili. Waliposhuka hao malaika wakaja kusema nao, wakawaambia, enyi watu mliotoka Galilaya, mlivyomwona huyu Yesu akienda zake juu, ndivyo atakavyorudi. Sasa tunaanzia hapo kwa ujumbe walioachiwa wakati Yesu anaondoka, ujumbe walioachiwa wanafunzi na hawa malaika waliotumwa kwamba Yesu atarudi tena, atarudi tena duniani. Sasa tuangalie ujio wake aina mbili tunaousubiri, unaosubiriwa duniani. Ujio wa Yesu aina mbili, andika hivyo. Ujio wake aina mbili, anasubiriwa Yesu, ujio wake aina mbili. Aina ya kwanza, andika, ni ujio unaitwa ujio wa siri. Ujio wa siri, kwa nini unaitwa ujio wa siri? Ujio wa siri. Kwa nini unaitwa ujio wa siri? Unaitwa ujio wa siri kwa sababu maelezo yaliyowekwa katika ujio huo ambao tunaungoja Yesu aje duniani tena mara baada ya kumaliza kazi yake msalabani. Alipomaliza kazi yake msalabani, alienda kwa Baba kwenda kuripoti. Alipomaliza kuripoti, baada ya kufufuka, alipomaliza kuripoti, akarudi kuja kuwatokea wanafunzi wake kwa muda wa siku 40. Baada ya siku 40, tumesoma Biblia, akaenda. Kwa tunasubiri ujio wa yeye kurudi duniani, unaitwa ujio wa siri kwa sababu maelezo yaliyowekwa Anakuja kama mwizi. Anakuja kama mwizi. Twende Petro wa pili sura 3 mstari wa 10.
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
Siku ya Bwana inakuja kama mwizi.
Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa.
Hata ukishia hapo tutachukua tu hilo neno, anakuja kama mwizi. Twende sura 3 Ufunuo mstari wa 3. Unaitwa ujio wa siri.
Ufunuo sura ya 3
mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Twende.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia.
Ndio.
Yashike hayo na kutubu.
Ndio.
Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi.
Anakuja kama mwizi. Ujio unaongojwa duniani. Anakuja kama mwizi. Sura ya 16 mstari wa 15 Ufunuo.
Tazama naja kama mwivi.
Tazama ninakuja kama mwizi.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake.
Uishie tu hapo. Hapa maelezo anakuja kama mwizi. Sasa tuelewane hapo. Anaposema anakuja kama mwizi, hamaanishi Yesu ni mwizi. Ni lugha inayotumika kumaanisha kwamba anakuja kwa siri. Mwizi haji kwa taarifa, anakuja kwa siri. Kwa sababu hawezi kuwa mwizi. Kwa sababu gani? Mwizi haibi mali yake, yeye anakuja kuchukua mali yake. Kwa lugha inayotumika pale ni kwamba anakuja kama mwizi kwa sababu tu kwamba anakuja kwa siri. Anakuja kwa siri, anakuja kulichukua kanisa. Lakini labda nikupeleke hivi, lengo tunaenda kwa kazi ya kila mtu itapimwa, lakini lazima tupite hapa tukafike kwenye kupimwa. Anakuja kama mwizi kwa sababu anakuja kwa siri. Hiyo ndio lengo la kutamka anakuja kama mwizi. Hamaanishi anakuja kuiba, lakini anakuja, taarifa iliyoko pale kwamba anakuja watu hawajui. Ndio maana anasema kesheni. Hebu kuna lugha hii hapa, twende. Walimuuliza wanafunzi maswali ambayo kwenye Biblia hatukuandikiwa hayo maswali, ila kwenye Biblia tumepewa majibu. Yaani tunasoma majibu ya Yesu kwa maswali waliouliza wanafunzi, ila kwenye Biblia mfumo wa maswali walivyouliza hatukuandikiwa. Twende Mathayo. Twende Mathayo.
Kitabu cha Mathayo Sura ile ya 24.
sura 24. Anzia tu mstari wa 36 mpaka 44. Andika mpaka 44.
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye.
Ndio.
Hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake.
Aha, nisikizeni kwa makini. Anaposema lakini kwa habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye. Nisikize kwa makini kanisa. Hamaanishi kwamba hajui Yesu atakuja kulichukua kanisa. Sio kwamba hajui. Mnisikize kwa makini. Anasema kwa habari ya siku ile na saa ile. Kwa hiyo anajibu maswali waliomuuliza, ila mfumo wa maswali hatukuandikiwa kwenye Biblia. Unisikize kwa makini. Hapa tumeandikiwa majibu. Waliulizaje? Mfumo wa swali walivyouliza. Lakini tunaelewa majibu yaliyotolewa. Waliuliza kwa habari ya kuja kwake ni siku gani na saa ngapi. Ndio hapo anajibu. Kwenye Biblia, ndio maana Biblia watu wengi inawapa shida kuelewa, kwa sababu kuna wakati unasoma kwenye Biblia unasoma majibu, hausomi maswali. Maswali yaliyoandikwa hayakuandikwa, maswali yaliyoulizwa hayakuandikwa kwenye Biblia. Kuna wakati unaweza ukasoma hiyo, lakini unasoma majibu. Kwa mfano, Paulo aliwaambia Wakorinto, akawaambia hivi, kwa habari ya mambo mlioniuliza, ni heri mwanaume asimguse mwanamke. Kwa habari ya yale mlioniuliza. Kwa hiyo walimuulizaje? Hatukuandikiwa, ila tunasoma majibu ya Paulo kwa maswali waliouliza Wakorinto. Tuko pamoja mpaka hapo? Na hapa tunasoma Yesu anajibu maswali ambayo maswali kwenye Biblia hatuna, ila hayakuandikwa, ila tunaelewa anajibu kila ambacho walimuuliza. Walimuuliza nini? Unakuja siku gani na ni saa ngapi? Kwa hiyo hapa tunasoma anawaambia kwa habari ya siku wala saa hakuna ajuae. Hamaanishi kwamba Yesu kweli hajui. Nataka hapo tuelewane vizuri. Sio kwamba hajui, anajua. Kwa nini anajua? Yesu ni Mungu Mwana. Sifa ya kuwa Mungu unajua yote.
Kwa habari ya siku wala saa hakuna jua. Akasema malaika hawajui, mwana hajui, ila Baba peke yake. Haimaanishi hajui, anajua, isipokuwa swali walilomuuliza limekaa kijiografia. Wameuliza siku, wameuliza saa, na hao waliouliza ni Wayahudi, taifa moja peke yake. Kwa hiyo kuuliza kwa swali la siku na saa kwao ni sahihi, lakini kwa jibu la Yesu akiwajibu usiku na saa ya wapi? Kwa sababu Yesu anakuja kuchukua kanisa lote duniani. Sasa angesema atakuja saa 7 ya wapi? Kwa akisema nitakuja saa 7 ni ya wapi sasa? Kwa sababu saa 7 ya Marekani sio saa 7 ya Tanzania. Na Marekani ana watu na Tanzania ana watu. Kwa akawajibu kijiografia. Akawajibuje kijiografia? Endelea kusoma.
Mstari wa 37.
Ndio.
Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Aha. Unaona sasa anaanza kujibu kuonesha anajua. Amesema hajui, lakini anaanza kuwajibu tena kwamba anajua itakavyokuwa atakapokuja. Twende.
Kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile alivyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote.
Ndio. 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 Twende.
Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Twende.
Wakati ule watu wawili
Wakati ule anasema sasa, huyu ambaye alijitambulisha akasema hajui, anaanza kuambia kuonesha anajua.
watakuwa kondeni,
Wakati huo tukio la ujio wake wa siri, watu wawili watakuwa kondeni. Twende.
mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Mmoja anachukuliwa, mmoja anaachwa.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga.
Sikia, tukio hilo hilo anaposema watu wawili watakuwa kondeni, maana yake ni asubuhi wanalima hilo eneo. Lakini mmoja anasema anatwaliwa, mwingine anaachwa. Ila tukio hilo hilo atakapokuja, wakati huo huo dunia sehemu nyingine watakuwa wako wanajiandaa na chakula cha mchana, wanawake wanasaga. Hapa nazungumzia chakula cha mchana. Dunia hiyo hiyo wakati atakapokuja, sehemu nyingine itakuwa ni asubuhi, sehemu nyingine itakuwa ni mchana. Wanajiandaa na kupika chakula, mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Twende.
Mstari wa 42.
Twende.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Aha. Ehe. Akakazia mkesha katika roho. Luka 17:34 mpaka 36.
Nawaambia usiku huu watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja,
Ehe. Watu wawili watakuwa katika kitanda wamelala, mmoja anachukuliwa, mwingine anaachwa.
mmoja atwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja,
Aha. Tukio hilo hilo la ujio wake wa siri, dunia,
mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Yesu atakuja, ujio wake wa tukio hili la siri, ataikuta dunia inajizungusha kwenye muhimili wake. Kwa hiyo tukio la wakati huo huo litakuta watakatifu wengine, inaeleza Biblia, watakuwa wamelala, manake kwao ni usiku. Mmoja anachukuliwa, mwingine anaachwa. Tukio hilo hilo la wakati huo huo litawakuta wengine wako shambani wanalima. Sasa sio usiku tena huko. Tuko pamoja? Mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Tukio hilo hilo la wakati huo huo la ujio wa siri anakuja, atawakuta wengine eneo lao ni mchana. Kwa unaanza kuiona anawajibu kijiografia. Wao wameuliza siku, wameuliza saa. Kwa anawajibu kijiografia kwamba tukio la mimi kuja nitaikuta dunia ikijizungusha kwenye mhimili wake. Eneo jingine kutakuwa ni usiku wamelala, lakini muda huo huo eneo jingine kutakuwa ni asubuhi, wako mashambani wanalima. Muda huo huo eneo jingine watakuwa ni mchana, wanajiandaa na chakula. Yeye anakuja kulichukua kanisa. Sasa anakuja anakomea hewani. Mambo matatu yanafanyika: parapanda, sauti ya malaika mkuu na mwaliko. Parapanda linapigwa pale hewani. Haji kwa maana ya kuikanyaga dunia, anapokuja kuwachukua watakatifu, washindi, watu walioshinda dhambi. Kwa linapigwa tukio hewani. Sasa walimu wengine wanazungumzia hewani ni kwenye ile nguvu ya mvutano inayotenganisha kwamba ukirusha kitu kikavuka hakirudi duniani, hakirudi chini, kwenye ile nguvu ya mvutano. Sisumbuki na hiyo, mimi nasumbuka atakomea hewani. Hewani pale akikomea, parapanda linapigwa. Waliokufa katika Kristo Yesu, ni jambo la asili linatendeka, wanafufuka.
Na sisi ambao tutakutwa hatujafa, kwa parapanda la mwisho likipigwa, tunabadilishwa, kufumba na kufumbua, wote tunabadilishwa, tunamfuata aliko hewani. Mtu mmoja aseme amina mpaka hapo. Ndipo safari ya kwenda mbinguni kwa Baba inaanzia hapo, pale hewani tunakwenda. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Nipe hapo,
Sura 4 mstari wa 16.
twende.
Kwa sababu Bwana mwenyewe
Anasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni akiwa na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, waliokufa katika Kristo ndio watafufuliwa kwanza.
atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu,
Sisi tulio hai ndio tutanyakuliwa pamoja na hao waliokufa katika Kristo.
ili tumlaki Bwana hewani.
Tunafika kwenye anga alipotulia. Niangalieni kwa makini na kueleza mambo ambayo ni ya wakati wowote yanatokea. Yaani swala la ujio wa Yesu, nikueleze tena, niseme tena, ni wakati wowote. Atakuja, atakuta wengine wako kanisani kama tulivyo hivi, wako kwenye ibada. Atawakuta wengine wanasafiri, atawakuta wengine, yani ataikuta dunia iko kwenye shughuli zake. Tukio linalolizungumza ni la wakati wowote. Tuko kwenye majira, ni ya wakati wowote. Mambo yanatokea. Hiki ninachokufundisha, unashangaa ninaendelea kufundisha, tukio likitokea unashangaa tu wale ambao tuko na neema, Mungu ametupa neema, unashangaa tu kanisani hao tunachomoka, parapanda inalia, mhubiri huyu anakwenda, wewe na wewe unakwenda, tunatoka hao tunakwenda. Ni tukio la wakati wowote. Semeni amina mpaka hapo. Nisikize kwa makini. Baada ya kufika hapo alipo, inaanza safari ya kwenda kwa Baba. Safari hii ya kwenda kwa Baba tunashughulika, yaani hivi ninavyozungumza tunashughulika na Ufunuo sura ya pili na sura ya tatu. Kanisa liko duniani. Kwa unaposoma sura ya pili ya Ufunuo ukamaliza yote, ukaenda na sura ya tatu ukaimaliza yote, ni wakati kanisa liko duniani. Tuko pamoja mpaka hapo? Ni wakati wote hizo sura zinaweza kuisha. Mara baada tu ya parapanda likipigwa, hizo sura zinaisha. Tunaingia sura ya 4 mstari wa kwanza. Twende
Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza. Twende.
Baada ya hayo naliona
Baada ya hayo mambo gani? Baada ya hayo mambo matatu yamefanyika hewani. Parapanda limepigwa, sauti ya malaika mkuu na mwaliko. Baada ya hayo matatu anasema natazama nikaona,
natazama mlango ukafunguka mbinguni.
mlango ukafunguka mbinguni. Semeni amina mpaka hapo. Anasema natazama mlango ukafunguka mbinguni, kuwapokea washindi, kuwapokea watakatifu, kukupokea wewe.
Amen.
Sema amina mpaka hapo. Mlango unafunguka, kanisa linafika mbinguni. Sasa nisikilize kwa makini. Mara tu baada ya kanisa, shika hiyo pointi sasa. Baada tu ya kanisa kufika mbinguni, litafikia kwenye kiti cha hukumu cha Kristo. Hapo ndio nisikilizeni kwa makini. Mara tu baada ya kanisa parapanda limepigwa, sauti ya malaika mkuu, mwaliko, njoni huku mliobarikiwa na Bwana. Tunaondoka duniani, hao tunapaa, hao tunakwenda. Nisikie mtu akisema amina. Hao tunakwenda, hao tunakwenda kwa Baba. Mara tu baada ya kanisa kukanyaga mbingu, kuingia mbinguni, mara tu baada ya kuingia, tunafikia kwenye kiti cha hukumu cha Kristo. Hakuna utambulisho, hakuna kitu kingine. Mara tu baada ya kanisa kunyakuliwa, nisikilize, mara tu baada ya kanisa tumechukuliwa, hakuna mahali, mkurugenzi wa vijana, kwamba tunakwenda kutambulishwa. No, ile baada tu tumeingia, maandiko yanaweka mambo haya wazi. Baada tu tumeingia kwenye mbingu, tumeingia mbinguni, mara tu baada ya kunyakuliwa, ile tumefika kwa Baba, Biblia inasema tunapelekwa kwenye kiti cha hukumu cha Kristo miezi 42. Yaani ukisoma Biblia unajipanga, kwa mtu mwenye akili timamu unajipanga kujua yajayo.
Yaani nilikuwa naipitia hata usiku Biblia naisoma, namuona Mungu ajabu. Utambulisho na mambo mengine yatafanyika mara baada ya miezi 42. Kanisa tukinyakuliwa, kanisa tukichukuliwa mara moja, hatuendi eneo jingine. Tukifika mbinguni tunafikia kwenye kiti cha hukumu. Miezi 42 kazi inapimwa bila kuulizwa jina lako, bila kuambiwa chochote. Ile umekanyaga tu mbinguni pa, ile unafika tu pa, umeingia. Cha kwanza kwenye kiti cha hukumu unafikia hapo. Na hapo ukisoma Biblia, kanisa limenyamaza kimya, haliongei chochote. Kila mtu amejipanga kwa kazi aliyokaa duniani. Umekaa duniani kwa kazi gani? Umefanya nini duniani? Uliomba kuongezewa mwaka, ukaongezewa mwaka. Ulitakiwa ufe toka mwaka jana, mbingu zikakupa uendelee kuwepo duniani. Na mwaka 2025 umekanyaga. Na sasa wengine wamekufa Januari, wewe hujafa. Wengine wakafa Februari, wewe hujafa. Ukapendekeza na kwa maombi yako ukadai na kuzieleza mbingu kwamba Mungu niongezeni muda wa kuishi duniani. Wakakuongezea, si kwa sababu ya wema mno ulio nao, maana hata waliokufa wamekufa wenye haki wengi wametoka duniani. Wewe ukaongezewa muda. Kabla sijasimama, mchungaji kiongozi amemshukuru Mungu kwa kusema, Bwana tunakushukuru kwa kuwa umetupa kumaliza mwezi wa 8, tunaenda kuingia mwezi wa 9. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mimi ni nani? Sisi ni wakina nani? Waliokufa unafikiri walikuwa waovu mno? Wengine hivi tunavyozungumza wamekufa usiku huu. Umepimwa na madaktari wakakuambia magonjwa ulio nayo, wewe bado unaishi. Kuna wengine wenye magonjwa ya mfano wa kwako wamekufa. Wewe umesafiri ukapata ajali ukatoka salama. Kuna watu wanapata ajali wanafia hapo hapo wakiwa na nia nzuri. Baba na mama anasafiri na familia yake, anaenda kusalimia ndugu vijijini, inateketea familia yote, ajali ya kutisha. Mimi na wewe ni wakina nani? Sasa Mungu anapokupa, Mungu anaponipa siku za kuwepo duniani, ukumbuke tukinyakuliwa, kazi ya kwanza tukifika mbinguni ni kwenda kupimwa. Nikifika hapo namwambia Mungu nisaidie. Tunapimwa kwa miezi 42. Miezi 42 tafasiri yake ni miaka 3.5. Kanisa limenyamaza kimya kwenye kiti cha hukumu, linapimwa. Yaani ukisoma Biblia, kwa nini Mungu umeweka utaratibu huu kwamba mara tu baada ya kunyakuliwa hatufikii mahali popote? Kumbuka mbingu, hakuna mbingu moja, kuna mbingu zaidi ya moja. Paulo alipewa neema kutembelea mbingu ya tatu. Kwa hiyo eneo litakalofikia katika mbingu ambazo Mungu ameziweka, wanasiolojia wengi wanasema ziko 7. Hatuna andiko straight linalonyoka kusema ziko 7, lakini ziko nyingi, mbingu za mbingu za mbingu za mbingu za mbingu. Kwa mara tu baada ya kunyakuliwa tunaenda mahali ambapo Mungu ameweka kiti cha Kristo, kinaitwa kiti cha hukumu. Tunakaa miaka 3 na miezi 6, miaka 3.5. Lugha iliyotumika kwenye Biblia miezi 42. Miezi 42 sana miaka 3.5. Kwa sababu gani? Twende hivi, twende hivi. Mwaka mmoja na miezi mingapi? 12. Mwaka wa pili ukijumlisha tunakuwa na miezi mingapi? Good. Mwaka wa tatu tukijumlisha tena itakuwa na miezi mingapi? 36. Nusu mwaka ni miezi mingapi? Ukijumlisha unapata ngapi? 42. Ndio tutakuwa tumekaa kwenye kiti cha hukumu. Kanisa limenyamaza kimya. Niangalie, ukisikia kimya, Biblia inasema kimya, itakuwa kimya kuliko unavyofikiri, kwa sababu tutakuwa tumetoka kwenye mwili huu wa vikohozi, wa kuhema kwa shida. Kwa hiyo tutanyamaza kimya, kazi inapimwa. Hapo unawaona wakina Mzee Kulola, wakina Reinhard Bonnke waliotutangulia, wakina TB Joshua na watumishi wengi wengi waliotutangulia, nikiwemo na mimi, ukiwemo na wewe. Bible inasema kazi ya kila mtu itapimwa. Atasimama Askofu Katunzi, atapimwa. Utasimama wewe, utapimwa. Yani nisikilize, kazi ya kila mtu itapimwa.
Mabilioni, matrilioni ya watakatifu waliokufa katika, tuko wengi kuliko maelezo, waliokufa katika Kristo. Wengine walifia MV Bukoba, wengine walimezwa na nyangumi, walimalizwa na samaki. Lakini roho ya ufufuo ikija, samaki itawatema. Wengine hawakuzikwa kabisa, walifia huko majini. Nguvu ya ufufuo ikija, watatoka. Ni watu wengi kuliko unavyofikiri waliookoka wakafa katika Bwana, jumlisha na wale ambao watakutwa hawajafa. Kwa ni mabilioni ya wateule hivi. Tumesimama kwenye kiti cha hukumu cha Kristo. Bible ninachokichukua inasema tutanyamaza kimya. Hebu chukua hiyo taswira. Umesimama wewe, umenyamaza kimya miaka 3.5. Ufunuo sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujudio humo, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42.
Nikapewa mwanzi kama fimbo. Mmoja akaniambia, kalipime hekalu na madhabahu, uiache. Unaposoma kitabu cha Ufunuo, niangalieni kitabu cha Ufunuo kinapoeleza, nisikilize, matukio ambayo Yohana alikuwa akionyeshwa, matukio ambayo baada ya kanisa kunyakuliwa. Niangalie tena, Yohana anatueleza matukio yanayofanyika mbinguni na matukio yanayofanyika duniani, kwa sababu dunia itakuwa imebaki na kuna wateule wanaocheza na dhambi watabaki, na kuna taifa la Israeli litakuwa limebaki. Kwa hiyo mambo yanabadilika hivi. Wakati kanisa, niangalie, tunanyakuliwa kwenda kwa Baba, duniani panatokea sensa dunia nzima. Watu watajilaumu walivyocheza na dunia. Kwa hiyo itatokea sensa ya kuhesabiwa watu waliobaki duniani na watu walioondoka ni wangapi. Unapoiona dunia leo inapiga sensa, kila taifa kujua idadi ya wanadamu duniani, kwamba dunia nzima tuko bilioni 7 pointi, dunia nzima wanadamu duniani. Kwa unapoona hizo idadi zinafanyika, zitakuja kufanyika rasmi baada ya kanisa kunyakuliwa. Kila taifa litatoa hesabu kwamba tuambieni, Tanzania wametoka watakatifu wangapi? Kenya wametoka watakatifu wangapi? Yameshaelezwa. Dunia nzima itapeana taarifa, walioondoka, waliotoka, wakaenda wakanyakuliwa kwenye tukio hili la kiulimwengu la dunia nzima. Tanzania wamebaki wangapi? Wameenda wangapi? Watapeana hiyo hesabu. Kwa watu dunia watakaa kwenye hali ya huzuni, hujawahi ambiwa. Hakuna aliyesoma wala aliyechelewa, watabaki level moja ya huzuni. Hakuna cha tajiri wala maskini. Watu wanaanza kuhuzunika kwamba kumbe tulichokuwa tunaambiwa kilikuwa ni cha ukweli. Watu wamechukuliwa, wamenyakuliwa. Sasa mpinga Kristo atashuka baada ya kanisa kunyakuliwa. Akishuka, maandiko anasema akitua tu namna hii mkee duniani, anakuja kuifariji dunia. Lakini mpinga Kristo huyu na nabii wa uongo wako duniani, atakayeshuka ni shetani. Kwa hiyo leo hii hakuna sababu ya kuanza maombi umuone shetani kwamba Mungu nifunulie nimuone shetani. Ukitaka kumuona shetani, cheza na maisha, baki duniani. Atakuja kuonana na watu wake duniani uso kwa uso, wakati waliookoka nao wameenda kuonana na bosi wao uso kwa uso pale hewani. Huyu naye atashuka kutoka hewani kuja duniani kuonana na raia duniani uso kwa uso. Yaani hautauliza shetani ukoje, atakuja na tua, anajitambulisha, mimi ndio shetani. Dunia yote wanamtazama. Kwenye taarifa za habari saa 2 wanamuona alikotua, amezungumza na anaweka maagano mawili na nabii wa uongo na mpinga Kristo. Halafu anaondoka kwenda hewani, anaitwa mfalme wa anga, anaondoka, anaacha mikataba. Sasa katika hiyo mikataba kitakachofanyika, watashughulika sana kuwafanya wanadamu wapate raha duniani, mambo ya symbolize, wayarahisishe, vitu vikae vizuri ili kufarijika waliobaki kwa muda wa miezi 42. Sasa kipindi hicho sasa wanaenda Yerusalemu, ndio maana umesoma hapo, usilipime hilo hekalu, maana mataifa wamepewa kupita. Kwa watakuwa naenda Yerusalemu kujenga urafiki na Israeli, dunia nzima. Wakati huo sisi tumenyamaza kimya, mambo yanavyokuwa Sisi tumenyakuliwa miaka 3.5, miezi 42, tuko kwenye kiti cha hukumu, tumenyamaza kimya, kazi inapimwa. Duniani watu wanaanza kupata raha, wanafarijiwa ili mambo yaje yaharibike kwenye miaka 3 kipindi cha pili. Wakati wa miaka 3 kipindi cha pili duniani dhiki kuu inaanza. Sisi tunatoka kwenye kiti cha hukumu cha Kristo, kazi imepimwa, tunaenda kwenye harusi ya mwanakondoo. Tuko pamoja? Huko duniani wanateseka, sisi tunaenda kwenye harusi. Sema amina. Lakini kipindi sisi kazi inapimwa, huko duniani wao wanafurahia maisha, kwa sababu mpinga Kristo amekuja kuwazubaisha, kuwazubaisha. Ndio unasoma hapo, hekalu msilipime, wamepewa mataifa kukanyaga mji mtakatifu. Hapo ni mambo yanawekwa. Narudi kipindi hicho cha miaka 3.5 kwa mtazamo wa miezi 42, kazi inapimwa. Tumenyamaza kimya. Mungu anapokuponya, umegonjeka, anapokuponya, lengo anakuponya sio uanze kupumua tu. Lengo la kuniponya nitumike. Sema amina mpaka hapo. Lengo la kuponywa kutumika. Hakuponyi kwa sababu enjoy maisha, ananiponya na kuponya ili lengo utumike. Sema amina. Kwa nini tutaenda kazi kupimwa? Hajatupa siku za kuishi duniani ili tushangae shangae duniani. Lengo anapokupa muda wa kuwepo duniani, nisikilize binti, nisikilize kijana, nisikilize kanisa. Tunapopewa muda wa kuishi duniani, kumbuka hii ni kwa kusudi uchape kazi. Tukinyakuliwa kwenda kupimwa, utapimwa uimbaji wako, utapimwa uombaji wako, utapimwa kazi yako, utapimwa utoaji wako. Tukifika mahali kanisa tukajua kazi ya kila mtu itapimwa, utafanya kazi yenye ubora, utatoa matoleo yenye ubora, yenye viwango, maana utapimwa. Ngoja nikuondolee vitu ambavyo nafikiri umevisikia, umewahi kuvisikia, lakini si hivyo. Huko nyuma tumewahi kufundishwa, nafikiri hata wewe uliwahi kufundishwa kwamba utoaji wako, kwamba unapotoa, nisikilize, unajenga nyumba yako mbinguni. Ushawahi kusikia hiyo? Na ulishawahi kusikia kwamba wengine watakuta tu waliweka mawe? Nataka nikupogolee, haiko hivyo, haiko hivyo. Aliyeenda kutuandalia makao ni Yesu. Hatuwezi kuwa na mbingu iliyopungukiwa kiwango hicho, maana itakuwa imezidiwa na daa. Kama watu katika kutoa kwao ni kujenga misingi mbinguni na watu ni wazembe kufanya heshima, basi mbingu itakuwa na mapungufu mno kwa mtindo huo, kwamba ikute wengine ni mchanga, wengine ni msingi, wengine ni mawe. No, aliye mkandarasi alienda kuandaa ni Yesu mwenyewe. Hatuwezi kuwa na mbingu yenye mapungufu mtindo huo. Basi itakuwa imezidiwa na Mbagala, basi itakuwa imezidiwa na Kariakoo, maana Kariakoo si magorofa, kwamba mtu katika kutoa kwako eti uwe na kamsingi. Hatuna andiko hilo. Ninachotaka kuambia mimi kibiblia, aliyeenda kuandaa mbingu ni Yesu mwenyewe, na ameandaa mbingu katika ukamilifu wake. Sema amina mpaka hapo. Kinachotakiwa kujua hapa ni kazi ya kila mtu itapimwa, wala si swala kwamba katika kutoa kwako umeishia kujenga msingi mbinguni. No, wewe hujengi mbingu wewe, mimi sijengi mbingu. Yesu alisema naenda kuandalia makao. Sasa tukiwa na mbingu ya mtindo huo inazidiwa na wilaya ya Kahama. Kwanza itakuwa ina magepu mengi, kuna viwanja vingine havijajengwa. Mbingu gani? Mbingu gani iliyo na mapungufu namna hiyo? No, nachotaka nikufundishe kibiblia, kibiblia, kibiblia. I tell you, nataka nikueleze kibiblia. Mbingu iko katika ukamilifu, maana mjenzi wa ile mbingu ni Yesu mwenyewe. Amesema naenda kuandalia makao. Mtu mmoja aseme amina ya kujitolea. Swala la uzembe wako wa kufanya heshima kwa Mungu liko kwenye kiti cha hukumu, hapo utapimwa. Lakini ukamilifu wa mbingu utabaki pale pale. Kazi ya kila mtu itapimwa. Ndio ujumbe ambao nakuletea. Kazi ya kila mtu itapimwa. Umefanya nini? Na hapo watu watajuta. Niangalie. Watajuta kwa sababu gani? Duniani hapa Mungu amekupa hela.
Akakuamini akakupa fedha, ukalundika fedha kwenye benki, ukalundika fedha fedha fedha, ukafanya miradi yako duniani, ukasahau kuwekeza kwa Mungu. Unakuja kutoka duniani, pesa yako inaanza kuliwa na wasiohusika, inaanza kutawanywa. Maadamu ungelijua kwamba ungejua ya kwamba ungewekeza. Simaanishi usishughulike na maisha yako, lakini wekeza mbinguni. Sema amina mpaka hapo kwenye kazi ya Mungu wekeza, utaikuta. Wakati kazi itakapopimwa utajipongeza kwa nini uliwekeza. Ukiwekeza duniani, baada ya wewe kutoweka duniani, hautaenda na majumba, hautaenda na magari, hautaenda na fedha zako, utaenda na jeneza peke yako. Na hata hakuna mke wako atakayesema twende pamoja, wao wataishia kulia. Hakuna mme wako atakayesema twende pamoja, hakuna mtoto atakayesema twende pamoja. Wao watalia na kukuaga mara ya mwisho na kurusha mchanga kwa staili yoyote ile watakayoifanya, watatupia pe. Anayelia mpaka na kufanya hivi, baba tumekukalili baba. Hizo ni staili tu, ili unaenda peke yako. Watalia kama ni baba, mke wako atalia, atapepesuka, atakwenda kwa staili yake anayoijua, atanesa nesa na huko amebembelezwa kubebwa. Lakini ukimuuliza kama ulimpenda kiwango hicho, ingiamo, haingii. Peke yako. Atadunda, atadunda, atadunda. Hata wakati huo wewe umekauka. Atasema mme wangu sioni sababu ya kuishi duniani. Ingia sasa kama huoni. Wazee wa Nzengo atakapombeba asema ingiamo mama, atasema hainihusu. Utakwenda peke yako, peke yako. Nitakwenda peke yangu Madoshi. Utakwenda peke yako. Sasa nasema katika namna ya kwenda peke yako, umewekeza nini kwenye ufalme? Watu wenye akili wanazoom huko waendako, wanaanza kuwekeza. Watu wenye akili hufanya mambo ya msingi, wanashughulikaga na mambo ya msingi, hawashughuliki na mambo ya kawaida. Inapimwa wapi? Wakorinto wa pili sura 5 mstari wa 10. Inapimwa wapi?
Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili kadiri alivyotenda.
Sawa. Aha. Aha. Ili kila mtu apokee thawabu ya mambo uliyoyatenda. Sisi sote tutadhihirishwa kwenye kiti cha hukumu cha Kristo. Twende Warumi. Warumi 14:10.
Biblia inasema, lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako?
Twende. Ndio.
Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu.
Ndio. Aha. Niangalie sasa. Baada ya kunyakuliwa tunaenda kusimama hapo. Niangalie tena hapo. Tunaenda kusimama. Kimya. Kazi inapimwa. Halafu angalie inavyopimwa. Inapimwa kwa moto. Twende Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 15.
Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kila mtu na angalie jinsi anavyojenga juu yake.
Angalie jinsi anavyojenga juu yake.
Kwa maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Twende.
Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri.
Dhahabu. Itapimwa. Twende.
Maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani.
Ni ya namna gani? Ule moto utaijaribu. Hebu niangalieni kidogo. Miezi 42 tumekaa hapo tunapimwa. Miezi 42 tunapimwa. Nisikilize kwa makini. Miezi 42 tunapimwa. Baada ya hapo ya miezi 42 tunapimwa, kuna watu kazi zao zitateketea kwa sababu walijenga katika majani, manyasi. Endelea kusoma.
Kwenye majani.
Mstari wa 14. Kazi ya mtu aliyojenga juu yake ikikaa, nianze 13.
Twende.
Maana siku itadhihirishwa, kwa kuwa itafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kazi ya mtu aliyojenga juu yake ikikaa atapata thawabu, kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara.
Twende.
Ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Kama kwa moto.
Hamjui ya kuwa ninyi.
Ishia tu hapo. Kazi itapimwa kwa moto. Kuna makundi hapa yametajwa: miti, manyasi na majani. Watu wanaofanya kazi ya mtindo huo itapimwa, itateketea. Tumesoma hapo miti, majani na manyasi, lakini tumesoma hapo mawe ya thamani, dhahabu. Hii ni kazi ambayo ikipimwa kwenye moto inabaki. Sasa nisikilize kwa makini, niangalie tena. Baada ya kupimwa kwa muda wa miaka 3.5, mbinguni tumenyamaza kimya, duniani wanaenjoy maisha. Mpinga Kristo amekuja, shetani akaweka utaratibu, mpinga Kristo akawazubaisha wanadamu duniani waliobaki. Wakaanza kuona ni mambo yamekaa safi. Kwenda Ulaya unakwenda tu, mambo yamerahisika, mambo yamewekwa sawa. Baada ya miezi 42 ambayo ni miaka 3.5, kazi tumepimwa, tunaondoka sasa hilo eneo kwenye kiti cha hukumu, tunapelekwa eneo kwenye harusi ya mwanakondoo. Ukisoma Biblia toka Ufunuo sura ya 4, kwanza sura ya 6, toka sura ya 6 mpaka sura ya 18 ni kazi imepimwa kwa miaka 3.5. Ukiingia sasa, tunatoka tunaenda kwenye harusi ya mwana kondoo. Kwenye harusi ya mwana kondoo nikudokeze vitu vitakavyofanyika vichache tu nikudokeze, lakini lengo niko kwenye kazi kupimwa. Tukihama hapo kwenye kupimwa, tunapelekwa kwenye harusi ya mwana kondoo, miaka nayo 3.5, ila itapunguzwa. Huku kwenye miaka 3.5 ya kwenda kwenye harusi ya mwana kondoo, lugha inayotumika haitumiki miezi 42, inatumika siku 1260. Twende mstari wa 3 na wa 4 kwenye Ufunuo 11.
Ufunuo.
11.
Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia.
Ndiyo. Aha. Aha.
Hao ndio ile mizeituni miwili.
Na anchukua tu hiyo 1260. Hapa Yohana anazungumzia ziki kuu, kiini chake kinaanzia kwenye siku. Huku anasema siku 1260. Niangalieni kidogo tupige hesabu hapa. Siku 1260. Huku miaka 3.5 ya mwanzoni ametumia miezi 42. Lakini part 2 ili kujumlisha mfumo wa miezi na mfumo wa siku, ili kujumlisha upate miaka 7 ya ziki kuu. Tuko pamoja mpaka hapo? Huku ametumia part 2, sehemu ya pili ya sehemu ya pili ya ziki kuu duniani ni ametumia neno siku 1260. Sehemu ya kwanza ametumia neno miezi 42 ambayo ni sawa na miaka 3.5. Kwa hiyo anapozungumza siku 1260 anamaanisha miaka 3.5 hizo siku. Kwa mahesabu ya kinabii, nisikize kwa makini. Kwa mahesabu ya kinabii mwezi hauhesabiwi kwa siku 28 wala 31. Kila mwezi una siku 30. Kwa mahesabu ya kibiblia ya kinabii. Kwa mahesabu ya kinabii, nisikize tena, mwaka hauna siku 366, sitini na robo, 65 na robo. No, mwaka una siku 360 peke yake kwa mahesabu ya kibiblia. Unisikilize kwa makini. Mwaka mmoja una siku 1000, siku 360 peke yake. Hauna hivi viroborobo. Viroborobo havipo kwenye mahesabu ya kinabii. Sasa mwaka mmoja ni siku 360. Tukiongeza mwaka wa pili itakuwa siku ngapi? Twendeni basi. Pandisheni sauti, ngapi?
720,
Yes. Tukiongeza mwaka wa tatu siku 360 unapata ngapi? Twendeni basi. 1080. Mko vizuri. Kwa hiyo ni miaka mitatu tunapata siku 1080. Nusu mwaka, nusu ya 360 ni ngapi? 180. Good. Sasa ukijumlisha 180 na 1080 unapata ngapi?
1260.
Ndio imetajwa kwa hapo, tumeisoma. Kwa anaposema nami nitawaruhusu mashahidi wangu nao watatoa unabii siku 1260. Anaposema 1260 anamaanisha miaka 3.5.
ambayo kila mwaka ni siku 360. Kwa hiyo hii kwenye siku anapozungumzia huku alizungumzia miaka mitatu na nusu part 1, akazungumzia kwa mfumo ama kwa taswira ya miezi. Huku amekuja akazungumzia kwa taswira ya siku ambayo nayo inabeba ni miaka mitatu na nusu, siku 1260. Hapo duniani panabadilika. Duniani dhiki kuu inaanzia hapo kwenye siku. Tuko pamoja? Duniani dhiki kuu haianzi kwenye miezi hii 42. Ndio maana ukisoma kwenye Mathayo 24, Yesu aliwaambia, hebu soma Mathayo 24 mstari wa 21.
Kwa kuwa wakati huo
Aha, kwa kuwa anasema kwa kuwa wakati huo
kutakuwepo dhiki kubwa
kutakuwepo dhiki kubwa haijawahi kutokea namna yake tangu dunia iwepo.
ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe.
Ndio, dhiki kubwa. Isikize, dhiki inatajwa kwa mtazamo gani? Twende.
Na kama siku hizo
Aha, siku hizo.
zisingefupishwa.
Aha, hebu niangalieni tena. Tumeona dhiki kuu ina mtazamo wa neno siku, sio miezi. Na huko kwenye Ufunuo tumeona siku 1260 ni part 2 ya miaka 7, ni sehemu ya pili ya miaka 7. Sehemu ya kwanza imetajwa kwa taswira ya miezi. Huko hakuna dhiki kwenye hiyo miezi 42. Duniani wanafurahia maisha waliobaki duniani. Hiyo miaka wao wanafurahia maisha, sisi mbinguni tuko kwenye kiti cha hukumu, tumenyamaza kimya. Tukimaliza kupimwa, niangalieni, kazi imepimwa miaka mitatu na nusu, hakuna kuchakachuliwa hata siku moja. Kwenye miaka mitatu na nusu, kwenye miezi 42 tunapimwa kazi tu. Tukimaliza kupimwa, Kristo anatuchukua hilo eneo. Tunachukuliwa hao, tunapelekwa kwenye harusi ya mwana-kondoo. Tunapelekwa tukiwa tumeshamaliza kupimwa. Duniani sasa huku wao heka heka ya dhiki kuu inaanza, kwa sababu yuko kwenye neno siku hizo zisingelifupizwa. Maana yake kwenye siku 360 zitapunguzwa. Sina muda wa kukupa hiyo sasa, ningekupeleka kwenye Ezekieli nikakurudisha kwenye Danieli. Zinapunguzwa siku 110 ndani ya siku 360, ndani ya siku 1260 zitapunguzwa siku 110. Sasa huko sitakufikisha, maana kuna mahesabu ambayo yanatakiwa, mpaka ningekuwa na ubao hapa ningekupigia mahesabu tukapiga wenyewe, na maandiko ndio yanatoa ushahidi huo. Huko sitafika, lakini nakupeleka huku. Baada ya kunyakuliwa tunaenda kupimwa miaka mitatu na nusu, sehemu ya kwanza. Tukimaliza kupimwa, niangalieni, tunachukuliwa sasa kwenda kwenye harusi ya mwana-kondoo. Hapo ndipo nakuta neno haleluya, yani ile kuchukuliwa kupelekwa kwenye harusi ya mwana-kondoo, tunaenda sasa kutambulishwa. Yo Yesu wangu, niangalieni neno haleluya kwenye Biblia, kwenye Agano la Kale limetajwa kwenye Zaburi tu, limetajwa mara 23 neno haleluya. Lakini Agano Jipya limetajwa kwenye Ufunuo tu, na ni sura ya 19 ambayo inaonesha tumehamishwa kutoka kwenye kupimwa kazi, tunapelekwa sasa kwenye harusi ya mwana-kondoo. Niangalieni mambo yatakavyokuwa hapo. Tumepimwa. Ngoja nikusogelee kidogo hapa. Tumetoka kwenye kupimwa. Wapendwa, tutapimwa. Baada ya kupimwa miaka mitatu na nusu, miezi 42 tumesoma, tunachukuliwa sasa. Mungu Baba anatuchukua sasa kutupeleka kwenye harusi ya mwana-kondoo, tukiwa tumemaliza kupimwa. Tukifika hapo sura ya 19 ya kitabu cha Ufunuo, unakuta neno haleluya limetajwa mara 4 tu. Wewe ni mtu muhimu, nikueleze ndugu yangu, wekeza kwa Mungu. Kuna mambo yajayo hautajuta. Yesu alitoa utangulizi akasema, wekeni hazina zenu mbinguni ambako hakuna nondo wala kutu. Wekeni huko. Haupotezi unapowekeza katika Mungu, haupotezi. Narudia kusema, utajivunia na kujipongeza tukipimwa. Leo huwezi ukaelewa. Leo unaweza ukaona kama unapoteza, kama unaharibu malengo. Haujaharibu malengo. Wekeza. Twende. Toa sadaka yenye ubora.
Maana tutapimwa. Lengo la kupimwa ni kutafuta ubora ulichoufanya duniani. Usifanye fanye vitu kujifanyia tu. No, wekeza. Mtu mmoja aseme amina. Utajipongeza, utaelewa ninachokufundisha. Siku tukifika kwa Baba, tutakapopimwa, utajidharau kabisa. Utakapobaki empty, huna lolote uliofanya duniani. Na kueleza tena, hii dunia tumeikuta ilivyo na mali zake hivyo hizo, wala sio zako. Yeye amesema dunia yote na vijazaji ni mali yangu. Mungu amekupa nafasi ya kuwepo duniani. Wekeza kama una akili timamu. Kumbe unafanya kitu utajipongeza siku ile. Kazi ikipimwa, duka lako utaliacha. Tukinyakuliwa, kuna watu mashahidi wa Jehova wanasema wao watairisi dunia. Maana yake wanapitaga hata ukijenga nyumba nzuri, wanapita wanaiorozesha kwamba mmojawapo ya nyumba watakaoichukua ni hiyo ya kwako. Kuna imani hiyo duniani. Mimi sipati shida, waache waorozeshe. Na wengine wanapita kunafikiri wateja, kumbe nakalili duka kwamba siku hiyo hili duka litakuwa la kwangu. Maana wewe utakuwa umenyakuliwa. Hizo mali utaziacha dukani kwako, utaziacha. Hayo magari yako utayaacha. Wekeza, sema amina. Tutapimwa, tunaenda kupimwa. Nikueleze mambo muhimu yajue, semeni amina. Wekeza, wekeza. Angalia itakavyokuwa tukitoka kwenye kile kiti cha hukumu. Niangalieni, Mungu Baba anatuchukua sasa, maana tulinyamaza kimya kwenye kiti cha hukumu, tunapelekwa sehemu tukapige kelele, tukashangilie. Ufunuo 19:1.
Ufunuo 19:1. Baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi,
Kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni inasema haleluya.
sauti kubwa mbinguni ikisema haleluya.
Hebu wote tufanye jaribishio. Tufanye jaribishio. Tuseme haleluya, halafu usikate, useme haleluya. Haleluya. Twende 1 2 3, twende. Haleluya. Bado, bado, bado. Wewe usitegee. Twende mara ya mwisho, twende mara ya mwisho, tufanye zoezi la sura ya 19. Twende mara tumeenda kwenye harusi ya mwana-kondoo, mtu mmoja achangamke basi. Tunaenda kwenye harusi ya mwana-kondoo baada ya kazi kupimwa. Twende haleluya. Twende. Bado wewe, twende. Wewe. Basi, unajua kwa nini tunakoma? Tunakoma kwa sababu kuna limitation yako katika mwili huu unatupinga. Tukienda kwa Baba huu mwili tutauacha. Kwa ile haleluya unayoisikia, mwandishi anasema nikasikia haleluya ya makutano mengi kama radi. Manake haina ukomo, ni haleluya ya kutisha. Hebu sema amina mpaka hapo. Ni haleluya. Watu wametoka kwenye, alafu sasa hiyo haleluya, maana huku waliopimwa kazi yao ikang'ara kwenye harusi ya mwana kondoo, wanaenda kupewa taji. Hizo taji kuna aina 5 za taji, nitakufundisha sio leo. Kuna taji moja naipenda sana na ninatamani nichape kazi duniani nikavikwe. Inaitwa taji ya kujionea fahari. Yaani ufahari. Si unajua fahari? Si unajua ukivaa vizuri ukapendeza, huwa hahitaji mtu akuambie umependeza. Ukijitazama tu kwenye kioo unasema kwa kweli leo wataelewa upya. Kwa hiyo unafikiri unapendeza kwa ajili yako? Si kwa, kama nikupendeza kwa ajili yako si ungevaa magunia. Lakini unavaa upendeze, unasuka vizuri upendeze kwa ajili ya watu. Tuko pamoja mpaka hapo. Kwa hiyo kujionea fahari. Unaelewa ukiendesha gari lenye bei kubwa, ukanunua gari la milioni 400, huwa kuna style namna ya kutazama. Unaelewa ufahari? Yaani unakaa kwenye gari linaunguruma, alafu kuna wakati inataka kujizima, alafu inajiongeza, alafu walioko chini wachungulia tu hivi. Sasa taji ya kujionea fahari, sema amina mpaka hapo. Tunaenda kwenye harusi ya mwanakondoo miaka 3.5. Hebu isoma. Yesu wangu.
Baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu, Kwa kuwa hukumu zake ni za kweli.
Ndio. Ndio. Inasema ndio. Twende. Kwa nini amesema hukumu zake? Tumetoka kupimwa, kuhukumiwa kazi kwenye kiti cha hukumu. Anasema sasa tunaenda kwenye eneo jingine, kwenye harusi ya mwana kondoo, kwenye ule ukumbi, kwenye hiyo mbingu kati ya mbingu saba, kwenye hilo eneo tumetoka kupimwa na hukumu zake Mungu ni za haki, maana kila mtu amepimwa, kazi ikaonekana. Sasa tunaenda huku kupongezwa. Sema amina mpaka hapo. Twende, twende, twende. Twende.
Maana amemhukumu yule kahaba
Huku duniani hukumu imetokea, mbinguni napo tumemaliza kuhukumiwa. Twende
mkuu aliyeiharibu nchi kwa uasherati wake na kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake.
twende twende twende.
Wakasema mara ya pili, Haleluya!
Ndio,
Na moshi wake hupaa juu hata milele na milele.
ndio, ndio,
Na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wakasujudu na kumwabudu Mungu aketie katika kile kiti cha enzi, wakisema, Amina, haleluya.
ndio, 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 ndio. Twende.
Sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu wenu, enyi watumwa wake wote, ninyi mnaomcha, wadogo kwa wakuu.
Sawa. Msifuni Mungu wenu, watumwa wake wote, wadogo kwa wakubwa.
Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu, ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu,
Jamani, twende. Ndio, ndio. Haleluya. Ndio haleluya ya mwisho sasa hiyo. Ziko nne tu.
kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani kizuri
Harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari, amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri ni matendo ya haki.
ing'arayo safi. Kwa maana kitani kizuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Ishia hapo. Unaposhughulika na matendo ya haki, unapowekeza katika Bwana, inaitwa kitani safi, unavikwa. Baada, niangalieni sasa, nikudokeze kidogo alafu nikafunge break. Niangalie. Baada ya kutoka kwenye kiti cha hukumu ambako tuliponyakuliwa tu tulifikia kwenye kiti hicho, tukafikia kwenye kiti hicho cha hukumu, hatukutambulishwa, ni kupimwa tu kazi miaka 3.5. Tukichukuliwa hapo, semeni amina tena, kwenda kwenye harusi ya mwana kondoo, huko sasa yafuatayo yanafanyika. Nikutajie mawili kati ya mambo zaidi ya 12. La kwanza, Kristo atatutambulisha kwa Baba. Unaanza utambulisho. Niangalieni, tumeketi, tumemeremeta, tuna mwili wa roho, wa kiroho, mwili wa utukufu tutakuwa tumeuvaa. Nisikilizeni, Kristo anasimama, anamwambia baba yake, Baba, kazi ulionituma duniani ndiyo hawa. Una enjoy, umeketi kama ulivyoketi hapo hivyo namna hiyo. Baba anasimama, anatambulishwa, utambulisho. Kristo anakutambulisha. Niangalie anavyosema maneno mazuri haya. Huyu mwanangu, hebu simama, maana kila mtu atatambulishwa. Hebu simama nikutolee mfano. Kristo anakutambulisha. Kama kila kazi ya mtu ilipimwa, na huku utambulisho ni wa kila mtu. Yesu ni raha mstarehe, hujawahi ambiwa. Yesu anasimama anasema, Baba, unamwona huyu alipokuwa duniani alitukanwa kwa ajili yangu, alizomewa kwa ajili yangu, akadhulumiwa kwa ajili yangu, akatendewa magumu kwa ajili yangu. Kama ni mama, mme wako alikukataka kukimbia, mme wake alimkataa baada ya kuokoka, akaishi na watoto wake, alivumilia kwa ajili yangu. Kama ni baba, mke wako alikukimbia baada ya kuokoka, ama katika safari tu ya maisha ya wokovu, akwambia utajiju na kuacha, mimi naolewa. Simama wewe, unaenda wapi? Naolewa. Akajifanya akakuacha, halafu kabaki na Kristo. Ukamwambia mke wangu, umeamua kuniacha, basi mama nenda, mimi nabaki na Kristo. Na kuacha peke yako, hujaniacha peke yangu, nimebaki na Kristo. Siku hiyo utatambulishwa. Mbona sisikia amina? Walikufukuza kwenye ukoo, Wakakufukuza, ukoo wa mume wako wakakukataa. Tunapokuwa duniani, ukoo wa mume wako wanakukataa, wanasema liliolewa linyang'au, wakasema hatulitaki, wewe ukabaki na Kristo. Mtu mmoja aseme amina. Siku hiyo Yesu atataja hilo, atasema huyu ukoo mume wake alimkataa na mume wake akajoin na ndugu zake, lakini alibaki na mimi. Mungu Baba anatikisa kichwa namna hii. Nikueleze mambo mazuri uyajue. Ni Bible. Usiniulize umefikako. Bible inasema atakaye nikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Ukiri huo ni wa utambulisho, unatambulishwa. Hebu jione fahari kutambulishwa na Kristo kwenye harusi ya mwanakondoo. Mtu mmoja aseme amina. Alifukuzwa na wazazi wake. Kila mmoja, sitaki kueleza utambulisho unavyokuwa, nimekueleza utambulisho. Sitaki kugusa kila eneo ulivyotendewa, lakini wewe unajua yale unayoyapitia. Anza kuelewa, ipo siku Yesu atayakiri mbele za Baba yake. Baada ya kumaliza utambulisho, Yesu amemaliza kututambulisha kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Niangalie, kila mmoja. Madoshi nitatambulishwa, wewe utatambulishwa. Kama aliweza kutupima kwa kila mmoja kwa kazi yake kwenye kiti cha hukumu na kwenye utambulisho ni wa kila mmoja. Piga picha uisafishe mambo yatakavyokuwa. Jambo la pili, akimaliza utambulisho ni la kubadilishwa majina. Njoo, njoo tena na kupitisha tu kukupa ramani uyajue yajao. Unajua wengi mmeokoka hamuelewi yale yaliyoko mbele. Kwa hiyo hata kufanya bidii katika kumtumikia Mungu, unaona ni kama tunakuja kanisani tu kuzurura. Elewa yajayo, yajue yajayo, yatakupa bidii ukiyajua yajayo. Hebu sema amina. Mungu amenipa nikupe yajayo, uyajue mambo ya eschatology, mambo ya siku za mwisho itakavyokuwa, uyajue yajayo, yakupe bidii kumtumikia Mungu kwa sababu unayajua yajayo. Miaka ya nyuma niliwahi kuwasimulia familia yetu, tulikuwa na njaa sana kwenye familia. Baba alijitahidi sana, baba yangu kutulaza njaa. Tulilala njaa bila ushauri wa daktari. Hata kama baba ananisikia, sisingizii. Baba akatuhurumia sana. Siku moja akaenda kwa shangazi, kwa dada yake, akapewa madebe 4 ya mpunga kwa lengo la mbegu. Baba alipoyafikisha madebe 4, ameenda na basikeli yake wakati inaitwa Avoni. Alipoyafikisha tukapokea. Baba akasema siku hiyo, leo mnakula wali, chukueni debe moja mtwange. Mimi nikachukua, tukaanza kutwanga debe moja la mpunga. Nikaacha nyumbani kwamba kuna wali. Na miaka hiyo eneo letu hilo, familia inayokula wali mnaiheshimu. Yaani ukila wali kijana unakimbia kwenda kwa vijana kuwanusisha kwenye pua kwamba sisi nusa hapa. Vijana wote wanahudhuria pua zao wananusa. Sema hii jamani ameula. Nimekula wali mimi, ameula. Mnaelewa miaka hiyo, hata sio mimi tu na ninyi mnaelewa. Lazima wanusishe. Ushuhuda hunawi. Kimaliza kula hunawi. Kimbia kila kijana nusa hapa. Shuhudia nimekula nini. Sasa miaka hiyo nimemaliza kutwanga mpunga, umepatikana wali na ni mchele. Mama atengeneze wali. Jioni hiyo nikaondoka kwenda kucheza mpira. Tulikuwa tunashindana timu ya vijana mpira wa madaso na kijiji jirani. Nilikuwa nacheza namba 6. Yaani nilikuwa nikiukamata mpira hivi, nikikumbuka leo ni wali, leo nyumbani wali, na wapiga chenga hujawahi ambiwa. Nikiukamata hivi kuninyang'anya ni kibarua kigumu mpaka ulete godoro kuniangusha chini. Na kwa kipi kinanipa bidii? Nakumbuka leo kuna wali. Sasa nakupa uyajue mambo yajayo, yakupe bidii kuelewa unapomtumikia Mungu kuna nini huko mbeleni. Mtu mmoja aseme amen. Usipojua mbeleni kuna nini, utatumika kihasara, utatoa sio matoleo yenye ubora, kwa sababu hujui. Unaona kama unatapeliwa tu, unaona kama tu kama kanisa lina huruma. Juzi tumetoa, jana tumetoa, leo tunaambia tutoe. Ni kutoa, ni kutoa, ni kutoa. Utatamka maneno magumu kwa sababu hujui mbeleni kuna nini. Mungu amenipa ujumbe huu nikuletee, angalau ujue kidogo. Sema amina. Yajayo.
Unawekeza, haupotezi. Sasa niangalie jambo la pili. Akimaliza kututambulisha, anatubadilisha majina. Wewe unaitwa nani? Nazareti. Hautaitwa Nazareti. Niangalieni sasa. Sitaki kuuliza kila mtu, elewa tu jina lako itabadilishwa. Unaitwa Nazareti. Yesu atasimama baada ya kututambulisha mbele ya Baba. Malaika watazamaji wasiojua dhambi wamekaa kwenye kongamano hiyo, kwenye ukumbi huo, tunaitwa bibi harusi. Alafu anasema Nazareti, kuanzia sasa hautaitwa Nazareti, unapewa jina jipya. Na Yesu anatoa sababu. Hilo jina la Nazareti, ulipokuwa duniani umetukanwa mno kwa ajili ya Yesu, limechafuliwa mno kwa ajili ya Yesu, limesingiziwa maneno magumu kwamba umezini hata hujazini, umeenewa maneno magumu, linafutwa, unapewa jina jipya. Halafu Bible inanipa raha kuliko maelezo, asilolijua mtu mwingine. Kwani nikutolee mfano, anakuita Joko Hantu Hantu, unajua tu ni wewe ndio Joko Hantu Hantu. Natolea mfano. Mwingine anaitwa House, tayari wengine wamenyamaza kimya, unainuka wewe jina jipya. Majina hayo kwa nini nakupa natolea mifano hiyo? Hayapo duniani. Hayo majina tutakayopewa hayapo duniani. Mtu mmoja aseme amina. Hayapo. Hayo majina hayapo wapi? Duniani. Ndio maana natolea mfano inuka. Unainuka. Wengine halijui, unalijua tu. Nenda kaketi. Ni raha mstarehe. Mwingine unasikia tu unaitwa Pecha. Pecha. Unanyanyuka wewe ndio Pecha. Sema amina mpaka hapo. Sema amina mpaka hapo. Mwingine unasikia tu anasema Holland, Holland, tayari Holland. Ni majina duniani hayapo. Mama Bishop ana neno moja nimeshalikariri na nalifurahia sana. Anasemaga hivi, Mama Bishop huyu hapo, mchungaji kiongozi. Anasema ushahidi wa nini? Nikupe ushahidi wa nini? Wa maandiko. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 17. Ushahidi wa maandiko.
Tasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
ndio Ndio.
Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa. Nami nitampa jiwe jeupe na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea.
Ishia tu hapo. Jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Utapewa jina jipya. Mimi nitafutwa jina la Madoshi, nitapewa jina jipya. Alafu nikisikia tu haliha, tayari kumbe ni mimi Madoshi. Yes sir. Wengine hawajui kwa nini. Kuna sababu kwa nini wengine wasilijue. Kwa sababu wokovu sio wa bei ya jumla. Wokovu ni wa wewe na Yesu. Ndio maana unapewa jina asilolijua mtu. Paulo anasema wakati Yesu alipomtokea, anasema na sauti ya yule aliyesema nami niliisikia mimi peke yangu, ila niliyokuwa nao wao walifanikiwa kuiona ile nuru. Ile nuru ilipowapiga, Sauli akaanguka chini. Ile sauti aliyesema, Sauli, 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 mbona unaniuzi? Anasema Paulo, wengine ile sauti hawakuisikia, aliisikia peke yake. Na jina ambalo nitapewa, utapewa, tutapewa, utalijua peke yako. Kwa nini? Wokovu ni wa wewe na Bwana. Semeni amina. Alafu nikufurahishe, akimaliza kutuita majina wote tumepewa majina mapya. Akimaliza Yesu kutupa majina, Mungu Baba nasimama. Akisimama na Yesu anapewa jina jipya. Litafutwa jina la Yesu, halitatumika tena. Na yeye hilo jina akiitwa analijua yeye tu. Na Yesu atafutwa majina yake yote. Ana majina 360 kwenye Biblia. Anaitwa ni mkate, anaitwa ni mzabibu, anaitwa neno, anaitwa Yesu. Ana majina 360 Yesu kwenye Biblia. Yatafutwa yote, atapewa jina jipya kwenye harusi ya mwana-kondoo. Ufunuo 3:12 mpaka 13.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa.
Yeye ndio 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 Ndio.
Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wangu na jina la Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu na jina langu mwenyewe lile jipya.
Ishia hapo. Yesu anasema na jina langu mwenyewe lile jipya, na yeye atapewa jina jipya. Mambo 12 nimekutajia mawili, siwezi kutajia 10 yaliyobaki, lakini tunaendelea. Tutafika sasa siku nyingine ile kupewa taji, kuvikwa nini? Taji. Mambo haya yanafanyika kwenye harusi ya nini? Mwanakondoo. Kule tumepimwa tu kupewa taji, watu watakavyorundikiwa taji shingoni. Hey. Taji ya uzima unawekewa, unaitwa ya unapewa. Kwa sababu hiyo taji hupewi kwenye jina la zamani, mpaka umepewa jina jipya. Kwa hiyo ukiitwa hakuna naye nyanyuka kwamba mnafanana majina, unanyanyuka peke yako, unavikwa taji ya uzima. Unarudi kukaa, nisikilize, unasikia tena hacha hacha, ni wewe tu. Unanyanyuka tena taji nyingine shingoni, unaenda taji ya kujionea fahari. Unamaliza tu unavikwa. Ulifanya kazi kapimwa kaotoka hujambo, unarudi kukaa hacha hacha, ni wewe tu. Wamekaa tu wengine, unaenda taji ya haki shingoni, unarudi unasikia tu hacha hacha, ni wewe tu, hakuna anayeitika, maana ni la kwako tu. Unarudi tena. Malaika wanavyoshangilia, malaika wasiojua dhambi. Kuna malaika wenye mabawa sita wanaitwa maserafi, wakinyanyua mabawa wanavyokushangilia, wanakusogelea, unarudi tena. Mambo uliyoyafanya duniani. Oh Yesu wangu, Yesu wangu, ya mambo uliyoyafanya, unasikia tena, unanyanyuka tena, unaenda. Tumetulia kama mlivyokaa hivi, maana hakuna kusema mbona huniiti, jina lako bado. Kila ukiitwa unaenda tena. Malaika acha washangilie, na wako mabilioni matrilioni ya malaika. Oh, wa kila idara wananyanyuka, wanaokuja kukupokea, kukupeleka kwenye taji. Wana mabawa namna hii, unanyanyuka nao, unakwenda, unavikwa tena, unamaliza tena, unaenda, hujafika mbali, malaika wanaruka. Sasa nisikitika kuambia kuna watu hawatalisikia jina kwenye kupewa taji. Ni kimya isiyo na mafua, kimya. Wenzako wananyanyuka, wewe kimya. Nini? Kwa nini? Uliwekeza duniani, mbinguni hukuwekeza. Na ulipowekeza ukafanya kama unawekeza, hukuwekeza sadaka zenye ubora. Maana kuna wengi wakifanya wanazifuta sadaka zao kwenye ulimwengu wa roho. Wanazifuta kwa nini? Anatoa asubuhi, jioni anaanza maneno. Anaanza maneno tena. Yaani siku hizi imekuwa kila wakisimama sadaka, sadaka. Hivi sadaka. Unasema kwa sababu hujui yajayo. Kwa hiyo ulifanya vizuri, umefuta tena. Maana umeingiza lawama, umeingiza manunguniko. Ulifanya vizuri ukatoa milioni, lakini jioni umeungana watu wabovu waliomo kanisani. Ukimuuliza yeye alitoa 300. Huyu kulalamika, aliyetoa 1000 atalalamika tu, na wewe una join uliyetoa milioni. Unaanza maneno, mbinguni nasema amefuta, wanafuta kwa kinywa chako mwenyewe. Usifute sadaka zile ambazo unatamka, usilete malalamiko na maneno. Mtolee Bwana maana unawekeza. Sema amina mpaka hapo, utazikuta huko. Mambo yajayo, wekeza sadaka zenye ubora. Daudi alikataa, alipewa kiwanja amtolee Mungu. Daudi akakataa. Alipewa na Arauna. Arauna akampa kiwanja amtolee Mungu. Daudi akakataa, akasema siwezi kumtolea Mungu sadaka nisiyoigharimikia. Daudi alijua anawekeza. Toa sadaka unayoigharimikia. Ukisoma kwenye Biblia, Ibrahimu anamwambia Mungu, Mungu, ninaomba tu Ishmaeli adumu mbele zako, achana na Isaka. Mungu akamwangalia Ishmaeli anayemdai kwenye ulimwengu wa roho sio sadaka iliyo bora. Akamwambia hapana, maana sijakupa mtoto ili kukupa, nimekupa mtoto, ipo siku nitakwambia mtoe. Sasa huyo Ishmaeli nikikwambia kumtoa ni sadaka isiyo na ubora, nitakupa sadaka yenye ubora. Isaka atakuja kwa wakati wake, na kwa wakati wako ukifika nitakwambia tukutane Moria, mtoe Isaka, sadaka yenye ubora. Kaini na Habili wakatoa. Habili akatoa sadaka yenye ubora ya thamani, akapata kibali. Yungali amekufa, ingawa amekufa, yungali akinena. Sadaka yenye ubora. Watu tukifika hapo tunaojua kuwekeza, nisikilize kwa makini, tunawekezaje? Mtu yuko tayari kutoa gari. Na sasa nilikuwa naangalia nikiwa Shinyanga Jumapili iliyopita, Bishop alizungumza tununue gari ya Injili. Nisikilize, kuwekeza kwenye Injili itakayoenda kijijini watu wakaokoke. Wewe unafanya biashara Kariakoo, unafanya biashara Mbagala, unafanya biashara kwenye kona unakofanyia biashara, kwenda kijijini huna muda wa kwenda kuhubiri, lakini ukiwekeza kwenye gari ya Injili umeenda kijijini. Umeenda kijijini, umehubiri Injili. Injili tutaenda sisi, tutaenda huko, wataenda na wengine huko, tutaenda vijijini, tutahubiri Injili kwa gari hilo litatufikisha kijijini. Tayari ulienda pamoja na sisi, maana sadaka ile inaimba na mbinguni umewekeza. Tutakapopimwa kazi, kazi yako inaonekana ni ya ubora. Hebu nimalize kusema hivi, niangalie. Mtu mmoja tu anajenga nyumba ya milioni 200, wala hajaomba msaada wala mchango kwa mtu. Anawekeza, anawekeza kwenye biashara, anawekeza, anawekeza, mwisho anafikisha milioni 200, anakujengea nyumba ya kuishi. Wapo watu hapa Dar es Salaam, ukifika nyumba haijambo. Ni mtu huyu kama aliamua kwenda benki akakopa benki, akanyanyua hela, akaanza kurudisha marejesho, lakini akamaliza nyumba. Mtu mmoja tu. Kama una ujasiri, Yesu wangu, wa kwenda benki, Yesu wangu, ukachukua milioni 200, benki ikakuamini ikakupa, ukawekeza kwa ajili ya kujenga nyumba yako ya kuishi, ukaanza kurudisha marejesho. Kuna dhambi gani ukienda benki ukachukua milioni 50, milioni 100, ukawekeza kwenye gari la Injili, ukaanza kushughulika na marejesho kimya kimya, kimya kimya mpaka unamaliza? Kuna mwanaume mmoja pale Shinyanga, baba mmoja alienda benki akaweka vitu vyake, akaweka, ni mfanya biashara, akasikia moyoni afungue kazi ya Mungu. Baba wa watu akachukua milioni 120, akanunua kiwanja, akaanza kujenga kanisa. Mpaka leo ukifika kanisa linatisha. Akaanza yeye anashughulika na biashara ya mitumba, akaanza marejesho. Alikuwa ananiambia kila wiki anarejesha milioni 4, milioni 4, hivyo ameenda hivyo, ameenda hivyo. Mwisho tunavyozungumza hivi alishamaliza. Lakini amefanya kitu kwenye ufalme peke yake. Kutoka kuwa mfanyabiashara leo ni mchungaji. Lakini ameshughulikaje? Hajaitisha hata harambee, benki peke yake. Nilipeleka semina Mpanda, nimemaliza kufundisha, walikuwa na harambee ya ujenzi wa kanisa. Mama mmoja akanifuata akasema, mchungaji, nilijipanga kutoa 200,000, ila kwa mafundisho haya uniombee niende kwa wafanyabiashara wenzangu nikakope 300,000, nijumlishe nifikishe 500,000, niombee mchungaji, siwezi kutoa 200,000 kwa mafundisho haya. Nikambandika mikono. Jumapili akaja na 500,000, ameenda kukopa. Leo watu ni mabingwa kukopa ununue waksi, mabingwa kukopa ununue gari. Kwa nini usiwe bingwa kukopa kuwekeza kwa Bwana? Kazi ya injili inabariki. Kwa nini Mungu anafurahia? Kwa sababu huko kijijini watu wakiokoka wanatoka kwenye dhambi, wanakuja kwa Bwana, wanainua mikono kumwabudu Bwana. Hela yako imesababisha Mungu aabudiwe. Kwa nini asikubariki? Mungu anapenda kuabudiwa, sio na wachache na wengi. Kumbe kwa uwekezaji wako kwenye gari ya injili utafanya Mungu aabudiwe, maana injili itakwenda, watu wataokoka.
Alafu Mungu anaabudiwa. Kwa ukimkumbusha tu Mungu kwamba Mungu Baba unikumbuke, niliwekeza kwenye gari la Injili huko kijijini, liko linaendelea na kazi, nikumbuke biashara zangu. Hao sasa waliookoka wanaanza, Mungu Baba nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi. Wanatubishwa. Wanatubishwa kwa sababu kuna wahubiri wameenda. Wameenda kwa sababu kuna gari la Injili limefika. Tayari malaika wanaposhangilia kwa ajili ya wenye dhambi wameokoka, wanashangilia baraka zako wewe uliyesababisha. Mtu mmoja aseme amina. Wekeza. Nifike mwisho. Kazi itapimwa. Simama, simama. Tutapelekwa kwenye kiti cha hukumu, itapimwa. Tutatoka hapo tutaenda kwenye harusi ya mwanakondoo kupewa hayo niliyokuambia, nimekutajia machache. Ni uzuri ambao uko mbele yetu. Wekeza kwa Bwana.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, Posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.